Taarifa karibu zote ambazo zilitolewa leo asubuhi tayari ziko kwenye iPad yetu. Taarifa zote zile za CAG na zote zile zilizowekwa mezani leo asubuhi naziona hapa. Lakini pia hotuba hii iliyomaliza kusomwa, mpango wa maendeleo wa taifa pia umo humu. Kama bado vitu viwili vitatu vidogo tu vichache na wanaendelea kufanyia kazi waheshimiwa. Kama mtagundua bado kuna kitu hakimo, niandikie tu ili tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu unacho kwenye iPad yako. Tunashukuru sana maoni ya kamati ya bajeti kama nilivyosema, naamini yatasaidia sana katika kuboresha mpango wetu huu wa miaka mitano. Mheshimiwa Bunge, mpango wa miaka mitano ni mahali pa kujitathmini kwamba tulikuwa tunafanya utekelezaji wa mipango, sasa tunaenda katika focus mpya ya miaka mitano. Kwa hiyo ni vizuri sana waheshimiwa wabunge tukajaribu kuangalia ni maeneo gani tunahitaji kuyapa kipaumbele, kuyatilia mkazo katika miaka mitano ijayo, ambayo tunaamini kabisa itaimarisha uchumi wetu na watu wetu kwa kiwango kikubwa zaidi. Tusiogope katika kuchangia. Mawazo yako ni mawazo yako, wewe toa mawazo yako. Huu ni uwanja wa kupokea mawazo, na kwa pamoja tutaangalia na wenzetu serikalini wataangalia. Yanaweza kuwa ni mawazo yanayoweza kusaidia sana serikali na nchi yetu. Kwa hiyo nawatia moyo sana kuchangia. Tuna siku tatu tu, usije ukataka kuchangia Jumatatu ijayo, nafasi itakuwa dakika 5, dakika 3. Lakini leo hapo na dakika 10 za kuchangia, na kesho pia dakika 10. Kwa hiyo tutapokea mawazo. Tusisubiri wenzetu serikali wakikosea ndio tuwe mafundi wa kulaumu. Lakini wakati wa mpango ni wakati wa kujenga, wakati wa kuweka fikra zetu sawasawa mbele, iwe ndio kiongozi chetu. Mpango ndio kiongozi chetu kwa miaka mitano inayokuja. Baada ya maelezo hayo, kwa kweli sasa tunaingia kwenye uchangiaji wenyewe, na tunawaomba sana Wizara ya Fedha na Mipango muyasikilize, muyatilie maanani. Maana kwa mfano ripoti ya CAG inaonyesha kwa mwaka 19-20 peke yake tumepata hasara ATCL ya 60 billion. Je, ni vizuri je, tukiendelea kuagiza ndege mpya itasaidia au tu stop kidogo kwa sasa tushughulike na zilizoko na kadhalika? Mawazo kama hayo ni muhimu sana kipindi kama hiki. Reli yetu, je, ni lazima mabehewa? Tumeshajenga miundombinu ya reli tunajenga. Tukishajenga hivi, lazima mabehewa ya abiria yawe nayo ni ya shirika la reli la taifa yote? Ni lazima mabehewa ya mizigo yote yakawa serikali ndio inunue? Niliwahi kuwa Russia, ambako kile kipisi cha treni labda kina behewa 10, 15, ni watu binafsi wamewekeza, kama vile ambavyo serikali imejenga barabara, lakini mabasi yanayopita ni ya watu binafsi. Si lazima mabasi yawe ya serikali. Reli ni kama barabara, ni lazima kila behewa pale liwe la serikali? Wananchi wanaweza kupitia kampuni mbalimbali zikaundwa, watu wakawekeza. Watu hawana namna ya kuwekeza kwa uhakika, mpaka wabunge tunanunua pikipiki, bodaboda. Kwa pamoja sisi tunaweza kabisa tukanunua vibehewa viwili vitatu na wengine na Watanzania wengine. Hizo ndio biashara za kufanya. Sasa kama kila kitu serikali inafanya, kama sasa watu wengine wafanye nini sasa? Serikali ikishaweka miundombinu ule mkubwa ule, lazima kuangalia sasa na watu binafsi kwenye SGR. Watu wetu nao sasa humu ndo PPP yenyewe hiyo sasa. Nao kwenye sekta zipi wanaweza wakashiriki? Badala yake tutategemea makampuni yatoke nje yaje yawekee mabehewa. Hilo litakuwa ni okay, lakini sisi wenyewe tunakuwa, wakati hii mali ni yetu wenyewe. Mawazo tu, tunachozungumzia ni mawazo. Lipi linawezekana, lipi haliwezekani na kadhalika. Basi Atakayetuanzishia mjadala wetu ni